Unajua, mara nyingi mwanadamu kukuwa mtu wa kisawasawa anategemea intelligences tatu.
Mhm. Mhm.
The IQ, yani kuweza kujengwa kifikra, kuweza kujengwa kielimu, kuweza kujengwa kimawazo na hii inatokamana na yale masomo mtu anayopata wakati ni mchanga, yuko na mama yake.
Mm. Mm. Okay.
Alafu kuna ile emotional intelligence ambayo ndio inatumika zaidi katika karne ya 21.
Mm. Mhm.
Ile uhusiano ulioko baina ya mtoto na mama ikiwa ni mzuri, basi yule mtoto anakuwa na nafasi nzuri kukua na kuendelea na kufika mbali.
Mm.
Alafu ile hali ya kwamba kile kiwiliwili cha mtoto tataka kikuzwe na kila aini ya madini inayohitajika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba maziwa ya mama ndio yenye madini kila mtoto anayohitaji.
Mhm. Mm. Anayohitaji, naam.
Utafiti uko wazi kwamba mtoto anayenyonyeshwa na mamake kwa miaka 2 na ambaye amenyonyeshwa hata kama kwa mfano miezi 3 alafu akakatiwa, IQ zao huwa tofauti kabisa.
Mhm. Akaacha. Mm. Tofauti. Mm.
Yaani kuna relationship kubwa sana kule kunyonyeshwa na mama na vile utakavyokuwa katika maisha yako, kwa sababu ile bond ya kila siku ya kunyonya baina ya wewe na mama yako basi inakupatia strength ya kuwa confident kwamba you are secured.
Mhm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mtoto yoyote ambaye ananyimwa kule kunyonya kwa mama akapewa labda chupa, basi anakuwa na udhaifu akiwa mtu mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Akiwa mkubwa ata crave for attachment. Ku crave attachment ndio pale unakuta mtoto anaingilia attachment ya uraibu, attachment ya wanawake ama ya maboyfriend, kwa sababu hakupata ile strong bond ya yeye na mamake.
No. Mm. Mm. Na mama. Kwa hivyo ilikuwa kuna hikma pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema watoto wanyonyeshwe kwa muda miaka 2.
Nyeshwe kwa miaka 2.
Mm.
Ile ina create a lot of security kwa yule mtoto, feels protected, feels loved, feels cared for, feels like is capable of getting anything out of life.
Mhm. Mm. Mhm.